Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Shirika la kutetea haki za kibinadamu, ukipenda Kenya Human Rights Commission, wameweza kuwataka viongozi wafuatao waweze kuresign, kujiondoa kutoka mamlakani. Number 1, Kenya Human Rights Commission, shirika la kutetea haki za kibinadamu, wanataka hawa viongozi waweze kuondoka mamlakani haraka iwezekanavyo. Number 1, Kimani Ichungwah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Number 2, Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi. Number 3, William Kamket. Number 4, huyo ni mbunge. Number 4, Oscar Sudi. Number 5, Onesimus Kipchumba Murkomen. Number 6, John Waluke, mbunge wa Sirisia, pamoja na naibu rais Kithure Kindiki. Kulingana na Kenya Human Rights katika chapisho ambalo waliweza kulitoa mnamo siku ya Jumatatu usiku tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2024, wanasema kwamba viongozi hawa walitoa cheche za maneno ambazo zinaunga mkono utekaji nyara, yaani abductions, ziweze kuendelea katika taifa la Kenya. So, yani ile njia ambayo Wakenya ambao wanapiga serikali msasa wanatekwa nyara na wanapotea, alafu wanakuja kuachiliwa baada ya wiki 3 ama wiki 4. So wabunge hawa pamoja na hao viongozi wote ambao nimeweza kutaja, inasemekana kwamba wao wanaunga mkono, na hivyo basi Kenya Human Rights wanataka waweze kuondoka mamlakani. Bila kusazama kusahau Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, kwa kile ambacho wanasema kwamba utekaji nyara uliweza kufanyika kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama Inspector Jenerali. Kulingana na shirika la Kenya Human Rights, je, hawa viongozi wote ambao nimeweza kuwataja hapa, kila kiongozi ameweza kufanya kosa lipi kulingana na yale ambayo Kenya Human Rights wanataja ama wanasema? Kama wewe ni mgeni, piga subscription ni kuchambulie kila kiongozi aliweza kusema lipi, kitu ambacho kimeweza kusababisha Kenya Human Rights kutaka viongozi hawa wang'atuke mamlakani. Piga subscription, like video, bonyeza kengele alafu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja. Tafadhali usije ukaninyima like. Mimi na wewe sote tunajua kwamba chini ya miezi 7 demokrasia ya taifa la Kenya pamoja na sheria ya taifa la Kenya imeweza kunajisiwa, imeweza kuharibiwa na viongozi ambao wako mamlakani wakiongoza na Rais Ruto, na itachukua miaka mingi sana hayo kuweza kuundwa upya. Serikali ya Bwana Ruto inaonekana kwamba haijali Mkenya, mpenzi mtazamaji, na hivyo basi viongozi ambao wanaegemea upande wake wameweza kuonekana wakitetea, justifying their abductions, wakitetea kitu ambacho kinaitwa utekaji nyara. Kuanzia tarehe 25 Juni mwaka 2024, kipindi cha Gen Z, viongozi hawa walionekana wakitetea utekaji nyara, wakiunga mkono utekaji nyara, kitu ambacho kimeweza kusababisha watu 82 tangia miezi 7 ambayo imeweza kupita Juni, watu 82 wameweza kutekwa nyara, ambapo 29 bado mpaka sasa hivi hawajulikani waliko. Kulingana na shirika la Kenya Human Rights, wanasema kwamba Kimani Ichungwah, kiongozi wa walio wengi bungeni, aliweza kuunga madai ya ukora mkono yake kiongozi wa COTU ama ukipenda COTU Secretary General Francis Atwoli kwamba vijana wana fake, vijana wanajiteka nyara, wanadanganya kwamba umeweza kujiteka ili kuweza kupewa misaada kutoka Marekani, kitu ambacho kiliweza kuonekana kwamba serikali inataka kuweza kudivert akili za Wakenya kutoka kwa yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Baadhi ya viongozi kama vile Kimani Ichungwah ameweza kujitokeza na kusema kwamba Gachagua ndiye ana abduct vijana. Have seen some stupid bloggers wa serikali online. Allow me to call them stupid bloggers wa serikali wakisema kwamba Gachagua ndiye alikuwa amewafungia wale vijana ambao waliweza kuachiliwa nyumbani kwake upande wa Munyoro, Nyeri County. Yani William Ruto anachukia Gachagua mpaka up to an extent ana sponsor some idiot bloggers kusema kwamba Gachagua ndiye alikuwa amefungia wale vijana nyumbani. So Ichungwah, wapenzi watazamaji, aliweza kusema kwamba Gachagua ndiye anateka nyara wananchi. Kutoka hapo vile vile akasema kwamba wananchi wanajiteka nyara ili kuweza kupewa msaada. So kutokana na hayo madai ambayo yaliweza kutolewa naye Ichungwah kipindi ambapo walikuwa na Francis Atwoli upande wa Bungoma tarehe 3 Januari mwaka 2025, kipindi cha mazishi ya mama yake mzazi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kinafanya ama yale madai yanafanya Kenya Human Rights kutaka Kimani Ichungwah kung'atuka mamlakani. Mtu wa pili ni Amason Kingi. Kenya Human Rights wanataka Amason Kingi aweze kung'atuka mamlakani. Kwa nini? Kenya Human Rights wanasema kwamba Amason Kingi aliweza kusema kwamba wataenda kulazimika kutumia kitu ambacho kinaitwa brutal tactics kuweza kukabili vijana ambao wanapinga serikali. In short, unajua najaribu kugeuza kutoka kwa Kizungu kuja kwa Kiswahili because hata ukisikia nikisoma kwamba during the same service Amason Kingi, the Senate speaker, said that the government would resort to brutal tactics to firmly deal with youthful critics, blaming their behavior. So akasema kwamba wataenda kutumia nguvu zaidi kuenda kuwanyamazisha vijana wa Gen Z ambao wanalazimisha William Ruto aweze kufanya kazi. So kutokana na ile hali ambayo spika wa bunge la Seneti Amason Kingi aliweza kusema kwamba serikali itatumia force, itatumia nguvu kulazimisha Gen Z kupenda serikali, kunyamaza wasije wakampiga William Ruto msasa. Kenya Human Rights wanasema kwamba Amason Kingi anafaa kujiuzulu. Kuna huyu mbunge wa Sirisia John Waluke, yule mwizi wa pesa za mahindi, aliweza kusema kwamba Wakenya wanaunda stori za uongo ili kuweza kuchafua serikali ya William Ruto eti kwamba ndio ina abduct wananchi. Sirisia MP John Waluke sensationally claimed abductions were fabricated stories to tarnish the reputation of Ruto's administration. Yaani eti kwamba wananchi wanadanganya eti kwamba kuna utekaji nyara katika taifa letu la Kenya ili kuweza kuchafulia William Ruto, mtoto wa kanisa, mtoto wa pasta, mtoto wa Sara, kwamba yeye ndiye ana abduct wananchi. Unajua mama yake William Ruto anaitwa Sara. That is why nimesema mtoto wa Sara.
mwana wa Sara. Mbunge mwingine ambaye Kenya Human Rights Commission wanataka aweze kujiuzulu ni mbunge wa Tiaty mwenye anaitwa William Kamket. William Kamket yeye aliweza kusema kwamba watu ambao wanapiga serikali msasa ni watu ambao kazi yao wanalala kwa kitanda. Sikia, Tiaty MP William Kamket dismissed those calling for Ruto's resignation through online satire as lazy bones in bed. Yaani watu ambao kazi yao wanalala kwa kitanda wakitaka William Ruto aweze kujiondoa. Kasema kwamba William Ruto aweze akaondoka mamlakani. So kitu ambacho kimeweza kufanya Kenya Human Rights wanataka William Kamket aweze kujiondoa mamlakani ni kwa kuweza kuita vijana wa Gen Z lazy bones. Mbunge mwingine mwenye anahitajika kuweza kuresign kulingana na Kenya Human Rights ni Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Oscar Sudi yeye aliweza kusema kwamba endapo atapewa kiti cha waziri wa usalama wa ndani kwa siku 3, ataenda kumalizana kabisa na wale vijana ambao wanapiga serikali ya Bwana Ruto msasa. So I think mnaelewa kile ambacho Oscar Sudi anakisema, ati ataenda kumalizana na wao kabisa, anataka kuwanyonga ama vipi? So kutokana na hayo madai wanasema kwamba anafaa kuweza kujiondoa mamlakani. Mtu mwingine ni waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Wanasema kwamba anapaswa kuweza kujiondoa mamlakani kwa sababu juzi hivi aliweza kusema kwamba polisi hawateki nyara wananchi, wala polisi hawajawahi husika kuwaua wananchi tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. So kulingana na Kenya Human Rights wanasema kwamba wananchi waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Gen Z. So kutokana na jinsi ambavyo Murkomen ameweza kudanganya, anapaswa kuweza kuondoka mamlakani. Kiongozi mwingine ni Kithure Kindiki. Kenya Human Rights wanasema kwamba Kindiki aweze kuondoka mamlakani kwa sababu these politicians seemed to have taken a coup from Deputy President Kindiki, who in September last year justified the use of excessive force by police against unarmed protesters, leading to death and abductions. Kithure made these remarks during his appearance before the National Assembly's Security and Administration Committee. So kulingana na Kenya Human Rights wanasema kwamba Kindiki na yeye aliweza kufanya nini? Aliweza kukubali kwamba polisi waliweza kutumia nguvu zaidi kukabili maandamano ya Gen Z. Kutokana na hayo, anapaswa kuweza kujiondoa mamlakani. Wanasema kwamba viongozi hawa wote wameweza kuvunja kipengele cha katiba cha 10 pamoja na 9. Article 9 declares that the principle in Article 10 apply to all state officers when making, interpreting, and applying laws and policies. Further, Article 19 expects governance and leadership that is human rights based, for which the cited state officers have abrogated, so they should resign. Ladies and gentlemen, kulingana na hayo ambayo nimeweza kuwaeleza, mambo ni mengi ambayo Kenya Human Rights wameweza kuandika hapa. Nianze kuyazungumza, nitazungumza mpaka kesho, lakini tumeweza kuzungumza yale ya juu juu. Je, unakubali kulingana na yale ambayo Kenya Human Rights wameweza kusema kwamba viongozi hao waweze kuondoka mamlakani? Unakubali waondoke mamlakani? Unakubali waweze kuresign? Je, hizo sababu ambazo Kenya Human Rights wameweza kueleza zinatosha mboga? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya.